PURA ilianzishwa chini ya sheria ya petroli ya mwaka 2015. Kwa hiyo ukiangalia bado ni taasisi mpya na miaka kama 6 hivi, takriban 6. Kwa hiyo lengo kubwa tuko hapa Sabasaba, mmoja wapo ni kuelezea hizo shughuli za PURA, kujenga awareness kwa public in general, lakini pia ni kuelezea majukumu ya PURA, lakini pia katika kulingana kwa mujibu wa sheria tumepewa jukumu kubwa mojawapo ambalo ni kupromote local content, yani kuhamasisha ushiriki wa wazawa katika shughuli za mkondo wa juu wa petroli. Sasa katika hiyo promotion tunaifanya kupitia sehemu mbalimbali, mojawapo ni kupitia makongamano kama haya, forum kama hizi, lakini pia tunaendesha awareness campaign katika kwenye TV na radio. Sasa leo tuko Sabasaba, kikubwa ambacho tumekuja tuna share na wadau. Mojawapo ni fursa zilizopo kwenye upande wa utafutaji wa mafuta na gesi na ni jinsi gani wananchi wanaweza kuchangamkia hizo fursa. Ukiangalia leo tumekuja tofauti, kuna wadau tumekuja nao ambao ni local, makampuni ya kizawa ambayo tumewasaidia kupitia PURA, wameweza kushiriki katika shughuli za mkondo wa petroli, wanafanya mambo ya technical. Kwa hiyo na ni wanafunzi of course, kama hii kampuni ambayo ipo leo ni wanafunzi ambao walimaliza chuo moja kwa moja wakaanzisha kampuni yao, na kupitia kwetu tukaweza kuwasaidia, wameingia na wanatoa huduma katika haya makampuni kwa maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo tumesaidia makampuni mengi, lakini kwa mwaka huu tumekuja na makampuni matatu ambao watakuwa wanatoa ushuhuda kwamba PURA ni jinsi gani imeweza kuwasaidia wakashiriki. Kwa sababu watu wengi walikuwa hawaamini kama wanaweza wakashiriki kwenye shughuli za mkondo wa juu wa petroli, wakiamini kwamba ni maeneo ambayo yanahitaji utaalamu wa juu sana na anahitaji mitaji mikubwa sana. Lakini sasa hapa tunakuwa na ushuhuda, watu wanaelezea, bwana, sisi kweli hatuna mitaji mikubwa, hatuna ujuzi mkubwa sana. Kwa mfano sisi ni wanafunzi, ni fresh graduate, lakini tukaanzisha kampuni yetu, lakini tumeweza kuja PURA tukajiintroduce na tukaomba kazi, kupitia usimamizi wa PURA tumeshiriki. Wengine ni watu ambao walishafanya hizo shughuli katika maeneo mbalimbali, wakaanzisha kampuni yao na wakaja wakaomba kazi kupitia PURA wakashiriki kwenye hizo shughuli za mkondo wa juu wa petroli. Kanuni za petroli za local content za mwaka 2017, PURA na EWURA alipewa jukumu la kuandaa kanzi data ya watoa huduma wote na professionals kwenye swala kwenye upande wa oil and gas, ambapo inaitwa Common Qualification System Database, ambapo hiyo database tuna register makampuni yote na wa professionals ambao wanatamani, I mean, wana nia ya kuja kutoa huduma au kuajiriwa kwenye shughuli za mkondo wa juu wa petroli. Kwa hiyo tunakuwa tunawasajili, inakuwa na hiyo database. Yale makampuni yakija yanahitaji kuajiri watu, yanaingia moja kwa moja hapo, ana select, labda anajua kwamba hapa naweza nikapata maengineer fulani na wahitaji, au natafuta supplier ya kitu fulani, anaenda mna anafanya short list, anawachukua, ana interview, anachagua wale ambao anataka waweze kumtolea huduma. Kwa hiyo tunakuwa tumewarahisishia wale makampuni, na kwa namna moja au nyingine tumerahisishia makampuni yetu ya kizawa, kwa sababu wengi walikuwa wanakosa hizo fursa, kwa sababu ilipotangazwa tenda wengi walikuwa wanakuta hawatimizi vigezo. Moja, unaweza waambiwa waambatanishe valid business license au tax clearance au mahesabu yako ya mwaka. Unakuta wengi hawana hizo document. Moja ni kutokana na uelewa au kufanya shughuli kwa mazoea. Leseni imesha expire mwaka, lakini wewe unaendelea na biashara. Kodi pengine umelipa, uombi tax clearance, au hulipi kodi, mwisho wa siku unakuja kuishia kupigwa fine pale inapotokea mamlaka imekufikia, unakuta umefikia. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine tunasaidia, kwa sababu kile kitendo cha kuambia tu uwe na tax clearance inakufanya unakuwa up to date kwenye ulipaji wa kodi. Kwa hiyo tunawasaidia kwa maeneo mbali. Moja ni comply na sheria za nchi, kingine pia ni kuweza kupata zile fursa ambazo wangeweza kuzikosa kutokana na kutokuwa na hizo dokumenti za kisheria.